Yes, mambo ni freshi, mambo ni poa sana. Yes, kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa kuendelea kupata taarifa na updates mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na wasanii na mambo mbalimbali yanayotokea Afrika nzima. Yes, habari ya bana ni kutoka pale Korea Kusini. Yes, kumbuke Korea Kusini ni mojawapo ya nchi ambazo Single Again imeweza kufika na kutembea kwa kasi sana katika pande hizo, kiasi kwamba ilifikia hatua watu wengi Korea Kusini wakawa wanaimba kwa sababu ilikuwa imeimbwa kwa lugha ya Kiingereza, kwa walikuwa wanaelewa. Sasa especially kwa wadada sana walikuwa wanaipenda sana Single Again. Na waliweza kuifanyia kama remix sana kwenye TikTok pale Korea Kusini. Sasa nyimbo ya Single Again imeweza kuvunja rekodi pale Korea Kusini baada ya kutangazwa, yes, na majarida mbalimbali kuhusiana na kuvunja rekodi kwa nyimbo hiyo kwa kuimbwa mara nyingi zaidi kwa kufanyiwa yani remix ile ya mtu kujirekodi akiwa huko anaimba ya Single Again, kwamba imekuwa mara nyingi zaidi kuliko video yoyote pale nchini Korea Kusini. Yes, hapa tunazungumzia Korea Kusini tofauti na Korea Kaskazini. Aha, kwa yule mbabe yule, umeona hapa ni Korea Kusini ambapo yes tunafahamu kwa kupitia movie na masuala mbalimbali pia hata ya muziki wao. Yes, watoto, kuna watoto wazuri pale, watoto wakali nini na watu wanaeleweka, au sio? Yes, ndio habari kubwa kutoka pale Korea Kusini. Watu wameipenda sana nyimbo ya Single Again na kuifanyia remix fulani sana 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 kutoka pale. Yes, kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa.